India imeipa Uganda dola milioni 200 kusaidia kuendeleza sekta ya nishati na kulenga uongezaji wa thamani kwa bidhaa za kilimo. Hii yote ni katika ziara ya Waziri Mkuu wa nchi hiyo Narendra Modi aliyoifanya nchini humo, ambako ametangaza kufungua soko la India kwa bara la Afrika. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kajira amefuatilia ziara hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Honorable members, the Prime Minister of India and the President of Uganda, and Madam Speaker.
Narendra Modi, waziri mkuu wa India, akisindikizwa na mwenyeji wake Rais Yoweri Museveni. Bungeni, Spika Rebecca Kadaga anampokea. Anakuwa waziri mkuu wa India wa kwanza kuhutubia bunge hili hapa na kwa mara ya kwanza kwa Kiingereza, kwani tangu awasili hapa amekuwa akiongea Kihindi kitupu.
Ushirikiano wetu utajengwa kwa maslahi yetu sote, ukizingatia matakwa yenu ili irahisishe uwezo wenu kujiendeleza bila tatizo. Tutatumia ari na vipaji vya Waafrika na kujenga uwezo wa wananchi ili kuweka nyadhifa na fursa nyingi ziwezekanavyo kwa raia wenu, na pia tutafungua masoko yetu ili iwe rahisi kufanya biashara na India.
Ni hotuba ambayo imegusa wengi kwa njia tofauti.
Nchi zinazoendelea, nchi za kisasa wakati huu huwa zinataka soko, na ukiwa umepewa upata soko ya watu bilioni 1 na milioni 200, hiyo ni soko kubwa sana la kufanya. Sasa wajibu ni wetu Afrika na Uganda hasa hasa kujiendeleza kibiashara, kuendeleza mali zetu, tuongezee thamani ili tuingie hiyo soko.
Wahindi wenye wameanza kupata pesa India sasa hivi wameanza kutembea nchi tofauti tofauti, wakuje Uganda sisi pia tupate hela kutoka tourism.
Umeona kwamba hotuba yake ilikuwa inazungumzia Afrika nzima. Mfano ni uwekezaji mkubwa wa bilioni 54 dola ambazo tayari zimewekezwa katika mataifa ya Afrika. Lakini pia anafungua soko la India, kitu ambacho hakiko cha kawaida. Wahindi wengi wamerudi tu katika miongo miwili iliyopita baada ya kualikwa na Rais Museveni. Wengi walipoteza mali zao walipotimuliwa na Rais Idi Amin Dada mwaka 1972. Lakini karibu Wahindi wote niliozungumza nao, na kutokana na yale yaliyotendeka mwaka 1972, wengi wao wanataka wakubalike kama kabila lipya nchini Uganda, kitu ambacho kinaomba mabadiliko kwenye katiba.
By making Indians as a tribe of Uganda will not only help Indians, but when Indians are treated as a tribe in Uganda, they will get a sense of attachment to this country and they will put 10 times more effort to develop this country's economy.
Kwa kutambua Wahindi kama mojawapo ya makabila nchini Uganda, itaongeza imani kwao na hivyo kuongeza uwekezaji karibu mara 10 kuliko ilivyo sasa.
Na Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.